Cha Mapinduzi. Leo tumekuja kumwombea kura Elibariki Kingu ambaye ni mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili la Ikungi Magharibi. Lakini leo tumekuja kuwaombea kura madiwani waliosimamishwa na Chama cha Mapinduzi kwenye kata zote 15 hapa Ikungi Magharibi. Ndugu zangu wana Ikungi, mwaka 2020 mpaka 2025 wana CCM tulikuja kwako na ilani tukiahidi habari za elimu, tukiahidi habari za maji, tukiahidi habari za afya, habari za miundombinu, habari za umeme, habari za diplomasia. Maana hapa mnaye Kingu, bingwa kabisa wa siasa za kimataifa. Ndugu zangu wana Ikungi, tumefanya kazi vizuri kwenye ilani hii ambayo tunaimaliza mwaka huu, na ninyi mmeona mabadiliko kwenye kila sekta. Ziko sekta dhahiri hazikuwepo kwenye ilani iliyopita. Mwana Ikungi Magharibi, mwana Singida, leo nataka nikwambie yale unayoyatamani yawe hapa Ikungi, yawe hapa Singida, yamo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Tuanze na elimu la afya, tuanze na eneo la afya. Ndugu zangu wana Ikungi Magharibi, nyinyi mnazo kata 15. Hapa kata 6 zina vituo vya afya. Tunataka vituo vya afya. Kata 7 zina vituo vya afya. Tunataka vituo vya afya kwenye kata zilizosalia. Ngapi? Ngapi? Kata 8. Mwana Ikungi Magharibi, ninyi mpo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuongezewa vituo vya afya kwenye kata ambazo hazina. Hebu sema tumo. Hebu sema tumo. CCM oye! Tukisema ni Chama cha Mapinduzi pekee chenye uwezo wa kuwaletea maendeleo wana Ikungi, tunasema kwa uhakika kwa sababu mifano tunayo. Hapa leo tuko kwenye kata yetu ya Sepuka. Kata yetu ya Sepuka inacho kituo cha afya? Haina. Tukisema kwenye kata zingine tutaleta vituo vya afya, tuamini sisi ndio wenye ilani na kwenye ilani mpo. CCM oye! Hebu nione mikono watu wanasema tumekuelewa. Sasa ndugu zangu, mmesikia hapa mbunge wenu anasafiri sana huko kimataifa. Sasa hii miwani msichukulie poa. Miwani huwa inavuta. Nimewaona wazee wamekaa mahali nikasema hawa Simba nini wanawaza goli la jana. CCM oye! Eneo la elimu. Kwenye eneo la elimu ndugu zangu tumefanya vizuri. Kwenye kata zenu mmeona shule zikijengwa. Lakini sasa baada ya kujengwa shule mmeona madarasa yanapendeza, walimu wanaendelea kuajiriwa na serikali hii. Ndio maana tunamleta kwako Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba huyu ndiye pekee anayekujali mwana Ikungi Magharibi. Huyu ndiye pekee anayewajali wana Singida. Sasa kwenye eneo la elimu mambo mengi yamepangwa kufanya, ikiwa ni pamoja na zile shule zinazoitia kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 na cha 6. Ikungi oye! Singida oye! Lakini ziko kata zenye shule moja. Mbunge wenu hapa, mbunge wenu machachari anataka kila kata iwe na shule angalau 2 3 hivi, si ndio? Ili Wanyiramba na Wanyaturu twende shule, au vipi? CCM